Kuna sababu ya kisheria auawe, na wauaji wanapata thawabu wakimuua. Kwa mfano, huyu mtu huyu ni mzinifu na ashawahi kuoa au kuolewa. Huyu kuuawa kwake ni kuuawa kisheria. Si yoyote atakayepitisha jambo hilo kwamba ndo tumemfuma, tumemfuma, tumemfuma. Ehe, wakaanza kuulizana pale, shekhe wa mtaa yuko wapi? Shekhe wa mtaa huyu akavutwa pale, mimba imeingia, atafutwe shekhe wa mtaa. Haya, huyu tumemfumania huyu, hukumu yake nini? Ah, huyu hukumu yake kishaoa kishaolewa, huyu abwe mawe. Watu wakamkamata wakampiga mtu mawe mpaka wakamua. Ah, mambo hayaendi hivyo. Haya mambo yanakwenda kwenye mikono ya utawala. Kiongozi wa Kiislamu, kadhi, ndiye atakayepitisha hukumu hiyo, haipiti katika mikono ya watu. Sasa kuna viumbe vimekatazwa kuuawa bila ya haki, miongoni mwao ni huyu binadamu. Huwezi kumuua pasi na sababu ya kisheria, huwezi, huwezi, huwezi. Na makosa yake au madhambi yake, Mwenyezi Mungu anasema min ajli dhalik katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jamia, yoyote atakayeua nafsi pasi na nafsi nyingine kuuawa, manake ili huyu tumuue awe yeye kaua. Akiwa yeye kaua, sheria yetu ya Kiislamu yaruhusu huyu sasa kufanyaje? Kuuawa, kwa sababu yeye kaua, ni kosa jinai inaitwa hiyo. Sasa atakayemuua huyu wakati yeye hajafanya kosa la kuua, kamdhulumu manake, min ghairi nafsin au fasadin fil ard, au kufanya ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia. Ukiua mtu mmoja tu akiuawa, basi ni kama kwamba hukumu yake mtu ule uzito wa dhambi kana kwamba kaua watu wote ulimwenguni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fa inna dhalika yu'tabaru, kwa hakika jambo hilo litazingatiwa katika sheria, qatlan linnafsi allati, ni kuiua nafsi ambayo harama Allahu qatlaha, ameharamisha Mwenyezi Mungu kuuawa nafsi hiyo, bighairi haqqin, pasi na haki yoyote ya kisheria.